Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Harmonize Konde Boy Mjeshi ameweza kujitokeza hapa baada ya Posh Queen bwana kuwa ameposti video wakiwa na Harmonize wanakula maisha sehemu fulani hivyo, wanakula upepo wa bahari safi na nini, unajua zile. Na Posh Queen akaja akasema kiukweli anajihisi ni mwenye bahati sana kuwa na mtu special kwenye maisha yake kama Adamu wake. Naona bwana kwamba anajihisi ni mtu mwenye bahati kuwa na mtu special kama Adam kwenye maisha yake. Adam manake ni Harmonize. Posh Queen anamuitaga Adam na Harmonize anamuita Posh Queen Eva. Kwa hiyo Posh Queen anasema kiukweli ni mwenye bahati kuwa na mtu kama Harmonize anayempa furaha katika maisha yake. Na Harmonize hapa akajitokeza kwenye comment section akawa ameandika kwamba big boss. Yeah. Big boss, akaweka emoji ya love na kufuri. Yakaja akasema kwamba huyu hatumpi umeneja Kakatembo. Yakaja akasema tumuoe huyu mzee. Yakaja akasema pia kwamba unataka Ibra arudi Mtwara kufanya biashara ya kuchoma panya mzee. Yakaja akasema kwamba wewe kalia mapenzi tu, unashindwa kumjengea mama yako huko kijijini na hilo boma lako mpaka leo halijaisha, unazidiwa mpaka na chawa wako Mwijaku, mapenzi atakuja kukuua wewe na utachunwa mpaka ubaki bangi pekee. Anasema kwamba wacha ushamba wa mapenzi brother. Yakaja akasema Harmonize, tunaomba huyo mtoto ndio anafanana na Range, zingatia ombi letu. Yakaja akasema pia kwamba mawifi wamechachamaa. Yakaja akasema Konde unaupiga mwingi. Kwa sababu kwamba Harmonize look good together. Yakaja akasema pia kwamba hapa umepata hukupatwa. Yakaja akasema Makonde tuna kwa Makonde tunaekaeka. Sasa kwamba mpe range nyeupe please please. Fanya hivyo bwana Queen, haki yako range. Yakaja akasema pia kwamba zee la tatu bila haipigwi hiyo Konde Boy mjeshi. Yakaja akasema mshamba sana, usanii unamuacha sasa hivi kisha kuwa limbukeni wa makalio makubwa. Kweli huyu jamaa ni mshamba sana. So hapa watu wanamchana Harmonize kwamba bwana Harmonize ni mshamba mno, ni limbukeni wa makalio makubwa. Yakaja akasema kwamba ila hapa duniani bwana uchawi upo kweli, ile nyama ngumu ndiyo ya kuhongwa gari ya bei mbaya, alafu hasara kwamba alafu hasara sitokani sahau, ile hasara sitokani sahau. Anasema kwamba umeona sasa hivi hii pisi ilivyo rain. Anasema kwamba lakini hata haina range. Yakaja akasema pia kwamba wewe mjomba wake ya nini au ndugu yake. Anasema kwamba umejuaje hajamjengea mama yake nyumba? Unadhani kila mtu anapenda kuonesha kila kitu ambacho anakifanya kwao? Tuoneshe yako ulomjengea mama yako ili uwe na nguvu ya kumsema mwenzako. Fara wewe. Kodi ya nyumba unayoishi umeshindwa kumalizia kulipa hadi sasa unadaiwa, unakuja kuleta makasiriko yako hapa yasiokuwa na maana. Humu unashindana na mtu anayeweza kulipia kodi yako ya miaka 10 na kukulisha familia yako. Kama unayo akili kisoda na chuki za kijinga kama mjinga mwenzio. Hechi baba, familia imemshinda kakalia majungu na makasiriko kwa Konde. Tafuta pesa pumbavu wewe, wacha chuki kwa mwanaume mwenzio, utaolewa wewe. Naona amemvaa yule aliyesema kwamba Harmonize hajamjengea mama yake. Yakaja akasema Posh, umejua kutuwakilisha vizuri Wanyakyusa wenzako aisee. Yakaja akasema narudia tena, huyu dada makalio yake nimemzidi, sema yangu Konde hajayaona. Jamani, anajiita Mina Ali Queen. Anasema kwamba yeye bwana makalio anayo makubwa kuliko ya Posh Queen. Mwingine pia akaja akasema kwamba kwa makalio gani yamekaa kama milima hayatingishiki hata kwa upepo. Huyu akaja akasema kwamba Adam gani tena jamani, huyu ni Adamu Mchomvu. Huyu akaja akasema tulie wewe. So Adam Mchomvu amejitokeza hapa na kusema Adam gani tena jamani, kwa sababu kwamba wadada kama hawa ndo wanasubiri Valentine Day, nyewe wengine subirieni siku za mashujaa. Huyu akaja akasema pia kwamba na mkaka kama wewe Subiria umeme ukate, utengeneze, ukatengeneze ukapande kwenye nguzo, uzungushe waya. Huyu akaja akasema pia kwamba Mloganzila kwamba mnaenda kwamba Mloganzila mi naenda nauli bado buku tu. Yakaja akasema pitia hiyo hela hapa Mwenge, tupate lunch kwanza then nikusindikize Mloganzila. Yakaja akasema pia kwamba wanaofanya mazoezi hawawezi kuelewa, huwezi kwenda gym na manywele utaogaje? Anasema si utanuka jamani, ndio maana yule dada ananyoa, namuelewa sana jamani. Huyu akaja akasema pia kwamba nawakumbusha tu Adam na Eva msile tunda la mti wa katikati, maana shida zitaongezeka maradufu duniani. Yakaja akasema pia kwamba Diamond Platnumz pekee ndo ana demu mbovu. Yakaja akasema amezidiwa hadi na madebe, sio mimi bali ni sauti ya Mwijaku hiyo. Yakaja akasema pia kwamba ila kiukweli bwana nisiwe mnafiki, mmeendana sana, sio kinyonge ni moto. Kwa sababu kwamba sana yani ni hatari. Napenda sana Harmonize awe na furaha, mapenzi ni furaha, then anatupa manyimbo mazuri, feelings zinatulia kwa mtoto Poshy. Anasema kutesa ni kwa zamu jamani, no profession, no personal attack. Okay. Yakaja akasema ni vile tu mimi bebi wangu hatupendi show off, ila haya tunayafanyaga sana tu. Yakaja akasema sisi wenyewe tunaweka MB kwa ajili ya vitu kama hivyo. Tuone wewe endelea hivyo hivyo, hapa sisi tukiona tunashiba kabisa. Yakaja akasema pia kwamba Mbeya girl, I'm proud of you baby girl. Yakaja akasema pia kwamba hela ya Konde na kazi ngumu sana ise. Yakaja akasema pia kwamba kabisa kutunza pisi na kulinda pisi isiibiwe. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba ila demu anayedate na Konde huwa anaenjoy sana, ila sijui mademu anakwamaga wapi.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.